Uhai mpaka leo nimeiona siku ya leo.
Mm.
Lakini pia nimshukuru Mungu sana. Mimi mwaka jana mwezi wa 10 kabla sijaenda Zanzibar, madhabahu hii, mtumishi wa madhabahu hii aliandaa maombi ya kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kabla sijaenda Zanzibar nikawa nimedhamiria ndani ya moyo wangu nitafungua malango. Endapo nitakanyaga tu Zanzibar, malango yangu yatakuwa yamefunguka. Siku ya mwisho ilikuwa niondoke kabla, rafiki yangu alikuwa ananiambia wewe njoo, kazi zinakuja zinapotea, mbona wewe huji? Nikamwambia mimi nakuja bado kuna vitu namalizia. Ilikuwa nasubiria maombi yaishe haya ya fungua malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliomba hayo maombi kwa moyo wote. Nilipofika Zanzibar, wakati niko njiani bado niliendelea kuomba. Nilipo kwenye boti bado niliendelea kuomba. Nilipofika kwenye boti nikatoa line za line zangu za simu zote nikazitupa. Nikasema ni hapa naanza upya, malango yangu yamefunguka, watu wa nyuma wote nafuta. Mpaka naondoka hapa sikuaga. Niliondoka tu. Hamna mtu hata mmoja alijua naenda wapi. Nilipofika Zanzibar, rafiki yangu akanipokea, nikafikia kwake. Nimefika akaniambia kazi zilizokuwa zimepatikana sasa hivi hazipo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi usubirie, hamna kazi. Nimekaa nyumbani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili rafiki yangu mimi ameolewa, mume wake yuko Arusha kikazi. Mume wake akampigia simu nakuja, afu kapanga chumba kimoja. Sina kazi, Zanzibar sina ninayemjua hata mmoja zaidi yake, sina pa kwenda. Na yeye ananiambia ndo mume wangu anakuja, itabidi wewe unalala chini, mimi nalala juu na mume wangu. Nikawa ni mtu wa kulia kila siku, pressure, sijui kazi natafutia wapi, naanza kumwambia nani nitafutie kazi. Yeye ananiambia, nikimwambia ananiambia kwamba ndio bado sijapatikana, inabidi tusubirie, na mimi siwezi kumzuia mume wangu aje, lazima aje. Tenda wapi? Tenda kulala wapi? Yeye anafanya kazi hospitali, hospitali za Zanzibar, hospitali nyingi ni za nini? Za asili, yani wanatumia sana mitishamba. Kwa hiyo yeye anafanya kazi hapo mapokezi, reception. Kwa hiyo akaenda akawa ameongea na bosi wake. Sasa ikabidi, maana mimi nilikuwa ni mtu wa stress, yani over stress. Mawazo ni kulia, pressure kila siku hospitali nikienda pressure trip. Pressure naenda na nguo, sukari imeshuka, pressure imeshuka. Sukari imeshuka, pressure imeshuka. Madaktari wenyewe wanashangaa, mbona binti bado mdogo, sukari ya nini? Jitahidi kula. Ndio naambia nakula, lakini chakula chenyewe sijui hata kinaenda wapi. Ila nakula tu vizuri. Pressure, mawazo, nikimwangalia mwanangu ndio nachanganyikiwa. Siku zinaenda, mwaka unaisha, mtoto anatakiwa asome, sina pa kwenda, sina ndugu. Na huyu naye ananiambia mume wangu anakuja.
Mm.
Basi siku hiyo nikaumwa sana, nikaenda hospitali, kufika hospitali nikalazwa. Nikawekewa drip, nikaambiwa pressure. Nilipolazwa pale, rafiki yangu nilazwa hospitali ambayo ni karibu na yule rafiki yangu anayofanya. Ikabidi sasa rafiki yangu aone kama sasa mbona na yani sasa yeye akaanza kuona kama vile ule mzigo apate na yeye kumwambia, maana mimi kuongea na mimi tena hawezi, maana ni mawazo, pressure. Ikabidi amwambie bosi wake.
Mm.
Akamuelezea situation nzima, mimi na mtu nakaa naye nyumbani hivi na hivi, hana kazi, amekuja, akamuelezea maisha yangu yote. Basi yule baba akasema twende tukamuone. Akanifuata hospitali, wakaja wakaniona. Nilivyoruhusiwa akaniambia ukisharuhusiwa uje ofisini kwangu. Nikaenda ofisini, nilipofika yule baba akaniambia mimi sitaki kujua chochote kuhusu maisha yako. Nataka kujua unataka nini kwenye maisha yako. Kwa kweli, kwanza aliponiuliza hivyo nikasikia machozi yanatoka. Akaniambia unataka ufanyiwe nini ambacho utafurahi? Nikamwambia sina, hilo lilikuwa ndo la muhimu sana. Mwanangu akishasoma tu, maana napambana na maisha kwa sababu ya mtoto wangu. Nahangaika na tangatanga kwa sababu ya mtoto wangu. Sina baba wala mama wala ndugu yeyote. Mimi niko peke yangu, kwa hiyo sina mtu wa kunisupport.
Mm.
Yule baba akaniambia sawa, mtoto atasoma. Nilitoka pale nikaenda kupiga magoti chooni, choo cha hospitali. Nikamwambia Mungu, niseme nini mbele zako? Simjui baba, hanijui, sijui chochote kuhusu yeye, lakini amenisupport, amejisikia kunibariki juu ya mtoto wangu.
Mm.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu malango yalianza kufunguka. Niliporudi nyumbani, ndani ya hiyo wiki akapiga simu.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mtoto anatakiwa aanze shule. Akamtuma rafiki yangu akamwambia mwambie nini mama Ivani aje. Nikaenda, nilipoenda akatoa 20,000, akaniambia huyo baba ana hospitali yake na ana shule yake kubwa sana Zanzibar. Akaniambia nenda kachukue fomu shuleni. Nikaenda kuchukua fomu. Mtoto wangu akaanza shule, tena shule ya viwango. Mtoto wangu Shule ukawa reception ya shule. Ukifika pale wewe waambie tu kwamba Dr. Amanda kaniambia nije. Kwa hiyo nikaenda pale, nikaanza na kazi, nikawa karibu na mwanangu. Haikutosha, ndani ya huo mwezi ambao rafiki yangu mume wake anakuja, nikawa tena sasa kazi nimepata, mtoto anasoma, akaniita tena ofisini, yule baba akatoa saa shilingi 300,000. Akaniambia nenda, nimemtafuta dalali, amekutafutia chumba cha 50,000, nenda kalipie miezi 6. Uende ukakae na mwanao hapo uondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu niliomba wakati natoka hapa, na nilipofika sikuona dalili yoyote ya majibu ya maombi yangu.
Yeah.
Nikaumia, nikawa kama nakata tamaa, mbona kama vitu havifunguki. Lakini namshukuru Mungu alijibu kwa watu ambao sijawahi kuwawaza. Huyu baba simjui, hanijui, kanipa kazi, kanisomesha mwanangu, amekuwa ananitibu bure. Nilipimwa nikaambiwa nina nini? Nina kama uvimbe unataka kuota kwenye ovary. Yule baba alinitibu mpaka nikaja kupima tena nimepona. Gharama ambazo alinitibia zilikuwa ni nyingi, dozi moja ni 40,000. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu alifungua malango kwa viungo vingine.
Hallelujah.
Baada ya mambo kukaa sawa, nikampigia simu baba wa kanisa hili, nikamwomba msamaha, maana niliondoka bila kuaga. Nikamwomba msamaha, nikawa sawa. Lakini pia namshukuru Mungu, tangia nimekanyaga Zanzibar imekuwa baraka kwenye maisha yangu. Ninapoabudu Mungu amenipa kibali, nasimama kwenye madhabahu, namtumikia Mungu na natoa yale mafundisho ambayo nimeyapata hapa, nikisimama pale kuyaongea, yani na vile ninavyokuwa na hudumu, nahubiri kwa watu, nafundisha kwa watu, yanakuja yale mambo ambayo baba, yani na kwenye picha yangu naona baba anakuja anafundisha, ni mimi still mimi ndo ninayeongea pale. Kila ninaloliongea lilikuwa linatoka kwenye kinywa cha baba wa hapa, na nikisimama kulisema watu wanabarikiwa, watu wanaguswa, kama ni maombi watu wanaguswa.
Glory to God.
Mpaka mtumishi mchungaji akawa ameniita ofisini, wewe maono manini unatoa wapi? Nikamwambia nishafundishwa na baba yangu wa kiroho amba huko Dodoma nilikotoka. Mpaka anakuja huko aliniambia msalimie sana baba yako, mwambie kapata binti mzuri sana, na mimi huku najivunia wewe kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho natamani kuambia na kuwashauri, tujifunze sana kuwekeza kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka kubwa sana kwa watumishi wa Mungu. Mimi nilipofika Zanzibar, kabla sijapata hayo yote, nilikuwa natafuta kanisa. Zanzibar kanisa ni changamoto sana. Kwa hiyo siku ya kwanza naenda kusali kwenye hilo kanisa, nikakuta ndo wanafukuzwa, wameambiwa watoke, hawatakiwi kuabudu hapo. Lakini nikasema mimi Mungu nitakuwa nasali wapi? Au mimi sistahili tu kusali? Sasa kule Zanzibar Waislamu ni wengi, Waislamu wakawa wananishawishi niingie kwenye dini yao. Wewe ukitaka kazi na kule ukitaka kazi, ukitaka maisha mazuri, wewe kuwa tu Muislamu, hata nyumba watakupa.